Makumbusho oye! Muharami Chuma oye! Ndugu mwenyekiti wa kata ya Makumbusho, mama yangu Mama Maka Kombo, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kinondoni, waheshimiwa madiwani wote mnaounda jimbo la Kinondoni, waheshimiwa madiwani wa viti maalum na wenyewe nimewatambua. Natambua uwepo wa wananchi wote wa jimbo la Kinondoni waliokusanyika kwenye viwanja hivi vinavyoitwa Vegas. Habari za jioni. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi na utu. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima, lakini nimshukuru pia kwa baraka hii ya siku ya leo. Tunapofunga kampeni yetu, Mwenyezi Mungu ametuletea baraka ya mvua, na mvua ni jambo jema. Mvua inaashiria kwamba CCM mambo yetu mazuri, si ndio jamani? Mvua inaashiria tunakwenda kushinda kwenye nafasi ya ubunge, tunakwenda kushinda kwenye nafasi ya urais, tunakwenda kushinda kwenye nafasi za madiwani wetu. CCM oye! Ndugu zangu, leo tunahitimisha mbio tulizotembea kwa muda wa siku 60. Tulianza kampeni zetu siku ya tarehe 28, tunamaliza leo jimbo la Kinondoni siku ya tarehe 27, kwa maana ya mikutano ya hadhara tunamaliza hapa kata ya Mwananyamala, jimbo hili la Kinondoni. Tumefanya kampeni za kistaarabu kwa muda wote wa miezi miwili. Tumewanadi wagombea wetu wa udiwani, ubunge na rais kwa muda wote wa miezi miwili, na bila shaka wananchi mmepata kusikia nini Chama cha Mapinduzi matarajio yake kwa muda wa miaka 5. Tumesikia kazi kubwa iliyofanyika kwa muda uliopita. Tumesikia wagombea wetu wakituambia nini wanakusudia kufanya, ilani yetu inasema nini kwa muda wa miaka 5 ijayo. Niwaombe sana watu wa jimbo la Kinondoni, niwaombe sana watu wa jimbo la Kinondoni, narudia, mchagueni ndugu yetu Tarimba Abbas. Tuchagulieni madiwani wetu wa kata zote 10, lakini tuchagulieni rais wetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Tarimba si mgeni kwenye jimbo letu la Kinondoni. Tumekuwa naye kwa muda wa miaka 5 iliyopita. Amefanya kazi kubwa kwenye jimbo hili la Kinondoni. Amefanya kazi iliyotukuka kwenye kata zote 10 za jimbo la Kinondoni. Na mimi sitaki kumsemea Tarimba kwa sababu najua yeye amefanya kazi na kazi zimeonekana, na bahati nzuri yeye ana uwezo mkubwa wa kuzungumza. Atapata nafasi, atakuja kuelezea kata kwa kata nini tumefanya. Lakini itoshe kuwaambia CCM chini ya uongozi wa Tarimba ndani ya jimbo la Kinondoni tumetekeleza mambo mengi. Kwenye sekta ya elimu tumefanya kazi kubwa, kwenye sekta ya miundombinu tumefanya kazi kubwa, na bado kazi hiyo inaendelea kufanyika kama ambavyo tumeshuhudia kwenye viwanja hivi vya Vegas. Tumefanya kazi kubwa kwenye sekta ya afya, tumefanya kazi kubwa kwenye sekta ya ujasiriamali. Kwa hivyo tunapokuja kuomba ridhaa, sisi CCM tunao mtaji ambao wananchi wa Kinondoni mnauona. Mnakumbuka kata ya Kigogo, kata ya Magomeni, kata ya Mzimuni na kata ya Hananasi zilikuwa na adha kubwa ya mafuriko. Lakini leo chini ya uongozi wa Tarimba Abbas kwenye jimbo la Kinondoni, chini ya uongozi wa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, tunakwenda kuzika kero ya maji. Tunaamini Miaka 5 ijayo mtoto atakayezaliwa atakuja kuhadithiwa tu kwamba kata nne zile zilikuwa na mafuriko. Tunakwenda kubadilisha miundombinu ya kata zile, na kata zile zinaenda kufanana sawasawa na Masaki, zinakwenda kufanana sawasawa na kata zingine zilizokuwa ndani ya wilaya yetu ya Kinondoni. Nani kama Tarimba? Nani kama Tarimba? Wenzangu wamesema hapa, wenzangu wamesema kwenye sekta ya elimu ndo usiseme, na kielelezo kiko hapa kata ya Makumbusho. Kata ya Makumbusho tuna shule bora imewahi kuongoza kitaifa, na kipindi hiko mbunge ni ndugu yetu Tarimba. Nani kama Tarimba? Kata ile leo inakwenda kuwa ya kidato cha 5 na cha 6. Ni kazi kubwa iliyofanywa na mbunge wetu kwa kuthamini sekta ya elimu. Tarimba oye! Tarimba oye! Lakini mnafahamu kwenye sekta ya afya Tarimba amejitahidi kuboresha vituo vingi vya afya kwa kushirikiana na madiwani wake, lakini kikubwa tumejenga kituo cha afya kikubwa kwenye kata ile ya Kinondoni. Kituo kile kinakwenda kusaidia kata ya Hananasif, kata ya Kinondoni na hata majirani zetu wa kata ya Msasani na Mikocheni wanakwenda kupata huduma kwenye kata ile ya Kinondoni. Nani kama Tarimba? Hivyo tunaposema tumpe Tarimba mitano tena, ni kwenda kuharakisha maendeleo kwenye baadhi ya maeneo yaliyobaki. Tunafahamu ziko kata hazijapata miundombinu ya barabara, ziko kata hazijapata vituo vya afya. Mpeni Tarimba miaka 5 mingine, tuna hakika jimbo la Kinondoni litakwenda kupata vituo vya afya vingi, litakwenda kupata miundombinu ya barabara kwa zile kata ambazo hazijapata. CCM oye! Tarimba oye! Tarimba oye! Lakini ndugu zangu, Tarimba ana wadogo zake. Wadogo zake ni hawa madiwani ambao wenyewe wamekuja hapa mbele, mmewasikia kwenye kata zao. Tarimba anashirikiana na madiwani wale kwa nafasi yake. Mbunge ni diwani kwenye halmashauri. Mambo yanapokwama kwenye halmashauri, Tarimba anayabeba anayapeleka serikali kuu, mambo yanakuwa mazuri. Nani kama CCM? Kwa hivyo wapeni kura madiwani wa kata 10 wakaendelee kuleta mapinduzi kwenye kata hizo 10 kama ambavyo imefanyika kwa muda wa miaka 5. CCM oye! CCM oye! Na bahati nzuri madiwani wote wamesema. Diwani ambaye hajasema ni Comrade Muharami Chuma, kwa sababu yeye mkutano huu unafanyika kwenye kata yake, na kwa vyovyote mimi kama mwenyekiti wa wilaya ninayo dhima ya kumsimamisha hapa aseme mawili matatu au aombe kura watu wa Makumbusho, na hatimaye turudi tuendelee na mambo mengine. Ndugu Ichuma Muharami, njoo hapa mbele. Mmemuona huyu jamaa eh? Huyu ni kibonge mwepesi. Sawa sawa. Chuma, vijana wa Masa, subirini kidogo. Tusubirini kidogo. Chuma ni mtoto wa Makumbusho hii. Chuma anazifahamu kero za Makumbusho, na Chuma ameahidi kutekeleza kero zilizobaki kwenye kata yetu ya Makumbusho. Niwaombe wana Makumbusho, msiogope, mchagueni Chuma. Chuma ni kijana msomi na Chuma ni mjengaji wa hoja. Mimi naamini halmashauri yapatatosha kama Chuma atazuiliwa maendeleo ya kata ya Makumbusho. Na waomba sana wana Makumbusho, nileteeni Chuma kwenye kata hii ili aende kuspeed maendeleo ya kata ya Makumbusho kama ambavyo alifanya mtangulizi wake ndugu yetu Mohamed.
Nani kama Chuma? Nani kama Chuma? Haya Chuma, nakupa dakika 5 waombe kura jamaa zako, ndugu zako, mama zako, kaka zako wa Makumbusho. Karibu.
Asante Hamasa, asante. Asanteni sana. Vimba Samia vimba. Vimba Tarimba vimba. Vimba madiwani vimba. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Kinondoni, kaka yangu Comrade Shaweji Abdallah Mkumbura, ndugu mgombea wa ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi jimbo letu la Kinondoni, baba yangu Abbas Gulam Tarimba, mwenyekiti wangu wa kata ya Makumbusho mama yangu Maka Kombo, madiwani wenzangu wagombea kutoka kata mbalimbali, wananchi wenzangu, itoshe kusema itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, naomba nikuchukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kibali alichotupatia kuweza kuonana hapa siku ya leo. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini pili, ndugu zangu, ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru sana mgombea wetu wa ubunge ndugu yetu Abbas Gulam Tarimba. Wana Makumbusho tumebarikiwa sana. Ndugu Tarimba katika mkutano wake wa kufungua kampeni alifanyia Makumbusho, lakini akaona hiyo haitoshi, akasema mkutano wa kufungia narudi pale pale Makumbusho. Asante sana mgombea wa ubunge. Ndugu zangu, ndani ya siku 60 za kampeni, madiwani wa kata mbalimbali pamoja na mgombea wetu wa jimbo letu la Kinondoni tumepita kuomba kura. Yote haya ni marudio, na mimi niungane na wenzangu kwa heshima na taadhima, tumesimama mbele yenu ndugu zanguni kuomba kura za kishindo, kura nyingi sana kwa jemedali wetu. Sisi tunamuita Chifu Hangaya. Tunamuita Chifu Hangaya kutokana na utekelezaji wake wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa asilimia zaidi ya 95. Kweli si kweli? Tunaomba kura za kimbunga kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tumesimama mbele yenu, kuna sababu kwa nini tunamwombea mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nyinyi ni mashahidi katika jimbo letu la Kinondoni, hususan nizungumzie kata yetu ya Makumbusho. Miradi mingi ya kimaendeleo imeletwa, barabara mnaziona hizo hapa, barabara kutoka Mwananyamala A kupita Masjidi Hidaya mpaka huku Makumbusho. Ndugu zangu, sasa hivi Makumbusho ina shule ya high school. Makumbusho inakwenda kuanza kidato cha 5 na cha 6. Nani kama Samia jamani? Nani kama Samia? Kuna sababu lukuki za kumchagua mama yetu. Mama Samia amezungumza ndani ya siku 100 baada ya kumteua yeye kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametuambia anakwenda kugawa bima za afya kwetu sote. Kweli si kweli? Mama Samia amesema swala la mikopo, ndugu zanguni, swala la mikopo kwa vijana, akina mama na watu wenye ulemavu, elimu inakwenda kutolewa. Ni kwa namna gani mikopo hii sasa inakwenda kuendelea kutolewa? Nani kama Samia jamani? Lakini mama huyu katika afya hajatuacha nyuma. Mama Samia kwa huruma yake amesema ndani ya siku 100 za mwanzo hakuna maiti itakayozuiliwa hospitalini.
Anajua kuzika ni faradhi kwetu sisi Waislamu, kweli si kweli? Ndugu hatonyimwa maiti, atakwenda kuhakikisha kwamba maiti inatolewa na utaratibu mzuri unafanyika kwa ndugu, ili kusudi lile deni ambalo limeachwa na mgonjwa yule litalipwa kwa utaratibu utakaowekwa. CCM oye! Nani kama Samia? Mama mbele yenu ndugu zangu, kumwombea kura kipenzi chetu Abbas Gulam Tarimba kuendelea kuwa mbunge wa jimbo letu la Kinondoni. Nani kama Tarimba? Miradi yote hii ambayo nimezungumza hapa, yeye ndo amekuwa akitupambania katika serikali kuu. Hata hilo swala la maiti kuzuiwa ilikuwa ni ajenda ambayo imeletwa naye yeye katika bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hoja ambayo mama yetu Samia Suluhu Hassan amechukulia kwa uzito wake na akasema tunakwenda kulifanyia kazi. Nani kama Tarimba? Katika kata yetu ya Makumbusho, nyinyi ni mashahidi, mengi yamefanywa na huyu baba katika miundombinu, katika afya. Sasa hivi tunakwenda kuhakikisha kituo chetu, zahanati yetu ya Makumbusho inakwenda kufanya kazi masaa 24. CCM oye! Tarimba huyu katika kata yetu ya Makumbusho, katika swala la maji amesaidia kutatua kero mbalimbali za maji. Wakazi wa Kisiwani, wakazi wa Mchangani, nyinyi ni mashahidi. Huyu mzee ametengeneza miundombinu ya maji na kuna baadhi ya mabomba analipa kwa pesa yake ya mfukoni. CCM oye! Tarimba oye! Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Huyu baba mengi ametufanyia katika kata yetu ya Makumbusho. Nasimama mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa kumwombea kura nyingi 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 za ndio ndugu yetu Abbas Gulam Tarimba. CCM oye! Tarimba oye! Lakini vile vile nimesimama mbele yenu ndugu zangu kwa unyenyekevu mkubwa kujiombea kura mimi mwenyewe wa kuitwa Muharami Rajab Chuma, bendera chuma, mlingoti chuma, upepo chuma, kila kitu CCM oye! Nitakachokwenda mimi kukifanya ni kushikilia kijiti pale ambapo mwenzangu amekiachia. Yale ambayo mwenzangu ameacha, mimi ninakwenda kuendeleza pale ambapo ameacha. CCM oye! CCM oye! La kwanza ndugu zangu wana Makumbusho, tunakwenda kuanzisha kliniki ya sheria katika kata yetu ya Makumbusho, na nilikuwa nanong'onezana na mbunge wetu mtarajiwa, kliniki hii ya sheria itakuwa inafanyika jimbo zima la Kinondoni. CCM oye! Tutashirikiana na marafiki zetu ambao ni wanasheria wenzetu, at least mara moja kwa mwezi tutakuwa tuna kliniki ya sheria ambayo inakwenda kusikiliza changamoto mbalimbali za kisheria katika jimbo letu la Kinondoni, hususan katika kata yetu ya Makumbusho. CCM oye! Ndugu zangu wana Makumbusho, nyinyi ni mashahidi, tunakwenda kutengeneza barabara ambayo inatokea Makumbusho mpaka kwa Limaua kwa kiwango cha zege. CCM oye! Haya si maneno yangu, ni maneno ambayo yapo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zanguni, wakazi wa Mbuyuni, nyinyi mashahidi. Hamasa, hamasa, tusikilizane. Asante sana. Wakazi wa Mbuyuni, nyinyi mashahidi. Baada ya ruti za mabasi kusitishwa kupita huku kwa Mama Zakaria, mmekuwa mkipata changamoto mbalimbali, hususan wafanyabiashara. Kweli si kweli? Ruti ile niambie ndugu zanguni, tunakwenda kuifufua upya. CCM oye! Nani kama Chama cha Mapinduzi? Vile vile ndugu zangu, kuna mto unaitwa Kibonde Sheta. Wakazi wa Mbuyuni mmekuwa mkipata changamoto mbalimbali kutokana na mto ule. Kweli si kweli? Tunakwenda kuutanua mto ule, lakini tunaomba sana ushirikiano wenu pindi ambapo tutakaposhuka sasa kutengeneza mto ule, basi tunaomba ushirikiano wenu. CCM oye! Ndugu zanguni, kuna mengi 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 mengi. Kwa unyenyekevu mkubwa, ndugu zangu, nimesimama mbele yenu kuomba kura kwa Mama Samia. Wangapi watampigia kura Mama Samia? Mikono juu. Mikono juu kwa wote watakaopiga kura Mama Samia. Wangapi Kura Abbas Gulam Tarimba. Wote mikono juu. Na kwa unyenyekevu mkubwa, ndugu zanguni, nimesimama mbele yenu, naomba nipige magoti ndugu zanguni. Napiga magoti kuomba kura zote za ndio kwa Mama Samia, Abbas Gulam Tarimba na mimi mwenyewe. Ndugu zanguni, naombeni kura zenu zote za ndio. CCM oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asante sana.
CCM oye!